Karibu Mwinula TV Movie Recaps. Siku ya Kuzimu. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mzito uliokaa kimya kwa miaka mingi, kulikuwa na hadithi ambazo wazee wa kijiji walipenda kusimulia. Hadithi hizi ziligubikwa na hofu na usiri, zikielezea juu ya mlango wa kuzimu uliokuwa umefichwa mahali fulani ndani ya msitu huo. Wazee walisema kuwa kila baada ya miaka 50 mlango huu unafunguka na kuwavuta watu wasio na hatia ndani ya giza lake la ajabu. Wakati huu kijiji kilikuwa kimya kama kawaida, lakini kijana mmoja mwenye ujasiri na udadisi anayeitwa Daudi alikuwa akivutiwa sana na hadithi za kuzimu. Wakati wazee walipowatahadharisha vijana juu ya msitu wa kuzimu, Daudi hakutaka kuamini. Alikuwa na hamu ya kudhibitisha kuwa yale yote yalikuwa ni hadithi tu za kutisha za wazee. Kwa kuwa alichoshwa na maisha ya kawaida ya kijiji, aliamua kuwa wakati umefika kwake kugundua ukweli. Jioni moja yenye mawingu mazito, Daudi alikusanya baadhi ya marafiki zake, Juma, Aisha na Salma, na kuwashawishi waingie ndani ya msitu huo wa kutisha ili kutafuta mlango wa kuzimu. Wote walikubali, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa na mashaka na hofu. Walijua kuwa safari hiyo ingeweza kuwa ya hatari, lakini udadisi wao ulikuwa mkubwa. Msitu ulikuwa na utulivu wa ajabu. Miti mirefu ilifunika anga, huku giza la mapema likaanza kuingia. Walitembea kwa saa kadhaa, wakivuka mito midogo na kupita kwenye vichaka vizito. Wakati walipoanza kufikiria kurudi nyuma, walisikia sauti ya ajabu kama milio ya nyayo za mtu anayekimbia ardhini. Wote walisimama kwa tahadhari, wakitazama na kutafakari kama walipaswa kuendelea. Aisha alipotaka kugeuka na kukimbia, mara ghafla aliona kitu kimejichora ardhini. Ilikuwa ni ishara ya duara kubwa ambalo lilikuwa na michoro ya ajabu. Walipokaribia, ardhi ilianza kutikisika na mwanga wa ajabu ulianza kutokea katikati ya duara hilo. Mlango wa kuzimu ulikuwa umefunguka. Ghafla upepo mkali uliwapiga na kuzima mishumaa yao ya mwanga. Mlango ulivuta sauti za ajabu kama kilio cha maelfu ya roho zilizopotea. Lakini kabla hawajapata muda wa kukimbia, ardhi ilifunguka chini ya miguu yao na wote wanne wakaangukia ndani ya giza lisilo na mwisho. Daudi alipoamka, alijikuta katikati ya giza totoro. Alijaribu kupaza sauti, lakini ilikuwa kama giza lenyewe limemeza sauti yake. Alisikia sauti ya Juma ikimuita kutoka mbali na akaanza kusonga kuelekea sauti ilipo. Alipokutana na marafiki zake, walikuwa wakiogopa sana, macho yao yakiwa yamejaa hofu isiyoelezeka. Walitembea kwenye ardhi yenye vumbi na jivu, na anga ya kuzimu ilikuwa na rangi ya damu. Walikuwa kwenye bonde kubwa lililojaa sauti za vilio, huku roho zikipaa angani kama moshi mzito. Miti ya kuzimu ilikuwa imeoza na mizizi yake ilitanda kama nyoka waliokuwa wakisubiria kuteka chochote kitakapopita karibu yao. Wakiwa wanajaribu kutafuta njia ya kutoka, walikutana na kiumbe wa ajabu, mzee aliyeonekana kama mlinzi wa kuzimu. Mzee huyo alikuwa na ngozi iliyokauka na macho mekundu kama makaa ya moto. Alionekana kama alikuwa akiwangojea. "Ninyi mmevamia ardhi ya walolaaniwa," alisema kwa sauti nzito yenye ukali. "Hakuna atakayeweza kurudi kutoka hapa bila kulipa deni la nafsi." Daudi na wenzake waliingiwa na hofu, wakijaribu kumwomba mzee huyo waonyeshe njia ya kutoka, lakini mzee huyo aliwaambia kuwa lazima wawe tayari kukabiliana na majaribu ya roho zilizopotea ili waweze kurudi kwenye ulimwengu wa juu. Majaribu ya kuzimu yalikuwa magumu sana na yalikuwa ya kutisha vile vile. Kila mmoja alilazimika kukabiliana na hofu yake kubwa. Aisha alikabiliwa na sura za familia yake zilizokufa zikiomba msaada, huku zikiyeyuka na kupotea kama jivu mikononi mwake. Juma alipigana na kivuli vya roho zilizolaaniwa ambazo zilitaka kumvuta chini kwenye dimbwi la damu. Salima alihisi kufungwa minyoo ya moto mwilini mwake, akijaribu kupambana na maumivu yasiyoelezeka. Huku upande wa Daudi alikabiliana na sauti za hatia ndani ya kichwa chake, akikumbuka makosa yake ya zamani na kushindwa kwake kwa mara nyingi. Kila sauti ilizidi kuwa kubwa, ikitaka avunjike, lakini kwa ujasiri na upendo wa marafiki zake alijaribu kupigana na hofu hiyo kwa kutafuta njia ya kutoka. Mwishowe, baada ya muda, walishinda majaribu hayo na kiumbe wa kuzimu aliwaruhusu kupita, lakini aliwaonya, safari hii imewaacha na alama. Kuzimu siku zote itakuwa sehemu ya nafsi zenu. Wakiwa wamechoka na kujeruhiwa kiakili, walipatikana na kundi la wanakijiji waliokuwa wameanza kuwasaka. Walikuwa wamepotea kwa siku tatu, lakini kwao ilionekana kama walikuwa kwenye kuzimu kwa miaka. Waliokolewa na kurudi kijijini, lakini waliendelea kuishi na alama siku zote. Waliapa kutokuingia tena msituni na hata kusimulia walichokiona ilikuwa changamoto. Kila mmoja alirudi kwenye maisha yake ya kawaida.
Lakini usingizi wao haukuwa wa amani tena. Kuzimu ilikuwa ni sehemu yao, ikiwasubiri kwenye ndoto zao usiku. Walijua kuwa siku moja huenda wangevutwa tena kwenye ardhi ya giza. Baada ya kurudi kijijini, maisha ya Daudi, Aisha, Juma na Salima hayakuwa kama walivyokuwa tena. Wote wanne walihisi kama walikuwa wamebeba mzigo mkubwa wa giza na hofu. Kila mmoja alijaribu kurudi kwenye maisha yake ya kawaida, lakini kuzimu ilikuwa imewaacha na alama za milele. Daudi alikuwa wa kwanza kugundua kuwa hakuwa kawaida. Alianza kuona sura za ajabu kwenye vioo na kuta. Wakati akijitazama kwenye bwawa la maji, aliona vivuli vikimtazama nyuma yake kama roho zilizokuwa zikimnyemelea. Kila alipokuwa peke yake, alihisi kama kuna kitu kinamvizia gizani. Aisha kwa upande wake alianza kupoteza usingizi. Kila alipolala, aliona ndoto za kutisha ambazo zilikuwa kama mwendelezo wa majaribu aliyokutana nayo kuzimu. Alikuwa akiota familia yake ikimuita kutoka kwenye moto, lakini hakuweza kuwasaidia ikiwaomba msaada. Mwili wake ulianza kuchoka kwa kukosa usingizi wa kutosha, na alijaribu kueleza kwa wazee wa kijiji. Hawakuweza kuelewa kabisa hofu iliyokuwa inawaandama. Juma alianza kupata mabadiliko ya tabia. Juma kawaida alikuwa ni kijana mwenye nguvu na mchangamfu, lakini sasa alijifungia ndani ya nyumba yake akionekana kama amepoteza hamu ya maisha. Alihisi kuwa roho za kuzimu zikimfuatilia, na kila siku alisikia sauti za ajabu zikimuita nje ya nyumba yake. Mara nyingi alijikuta akitembea nje katikati ya usiku akifuatana na sauti hizo bila kujua wapi alikuwa akielekea. Upande wa Salima alikuwa na alama za kisaikolojia zaidi. Alihisi kama kuna kiumbe kinachomfuata kila mahali. Alianza kuona nyoka wa moto akijitokeza kwenye mwili wake kama vile alivyokuwa amejisikia kuzimu. Ingawa marafiki zake walimwambia kuwa ni ndoto mbaya tu, hakuweza kutofautisha kati ya uhalisia na hofu ya ndoto hizo. Ilifika hatua aliamua kujifunga mikono yake usiku ili asiweze kugusa chochote au kufanya jambo lolote la hatari akiwa usingizini. Siku moja baada ya miezi kadhaa ya kuteseka na ndoto hizi za kutisha, Daudi aliamua kuchukua hatua. Aliamini kuwa wao wanne walihitajika kujua zaidi kuhusu kuzimu na kwa nini waliendelea kufuatiliwa na giza hilo. Aliwaalika Aisha, Juma na Salima kwenye nyumba yake na kuanza kuchunguza vitabu vya kale vya kijiji ambavyo vilisimulia hadithi za mlango wa kuzimu. Walipoendelea kusoma, waligundua kuwa mlango ule wa kuzimu haukuwa tu sehemu ya hadithi za zamani, bali ulikuwa na maana ya kina zaidi. Ilisemekana kuwa wale wanaoingia kwenye mlango huo huwa na deni la roho ambazo zimefungwa huko, na lazima watelekeze maagizo fulani ili kuepuka roho hizo kuwasumbua maisha yao yote. Daudi aligundua kitu cha kutisha zaidi. Kila baada ya miaka 50 mlango wa kuzimu hufunguka ili kujaribu kupata nafsi mpya, lakini wale waliovuka majaribu ya kuzimu hawakuwa salama kamwe. Waliendelea kubeba sehemu ya giza la kuzimu ndani yao, roho ambazo walikuwa wameziacha nyuma zikiendelea kuwafuata, zikitarajia kulipwa deni lao au kuvuta nafsi zao hadi kuzimu tena. Walihitimisha kuwa ili waepuke kufuatiliwa na roho hizo milele, walihitajika kurudi kwenye mlango wa kuzimu ili kumaliza kazi walioianzisha. Hili lilikuwa ni jambo la hatari na la kuogofya, lakini hawakuwa na njia nyingine. Kuzimu ilikuwa imeanza kuwavuta polepole, na kama hawatafanya hivyo, basi maisha yao yangegeuka kuwa jinamizi la kudumu. Baada ya majadiliano mengi, waliamua kurudi tena msituni, lakini safari hii ilikuwa na maana zaidi. Walikusanya vifaa vya kujikinga, mishumaa, vitabu vya zamani vilivyoelezea njia za kufukuza roho na hata kuomba baraka za wazee wa kijiji, ingawa wazee hao hawakujua walikuwa wanakabiliana na nini hasa. Jioni safari yao ilifika, na kama kawaida msitu ulikuwa kimya na wa ajabu. Tena wakati huu hawakuhitaji kutafuta sana. Mlango wa kuzimu ulifunguka wenyewe walipokaribia, kana kwamba ulikuwa ukitarajia ukurudi kwao. Walipoingia mara moja walihisi mabadiliko makubwa. Kuzimu haikuwa kama walivyokumbuka. Giza lilikuwa limezidi kuwa nene na vilio vya roho vilikuwa vya kutisha zaidi. Kila hatua walipopiga ilisikika kama sauti ya miale ya moto iliyokuwa inawazunguka. Walikutana tena na mlinzi wa kuzimu, lakini safari hii alikuwa na uso wenye hasira sana. "Mmerudi, mnapaswa kulipa deni la nafsi zenu," alisema kwa sauti ya kutetemesha. Alielezea kuwa ili waondokane na laana ya kuzimu, walipaswa kutoa dhabihu ya kitu cha thamani kutoka kwao wenyewe. Hakuna kingine kingeweza kuwaokoa. Walijua kuwa hii ilikuwa changamoto yao ya mwisho. Dhabihu hiyo haikuhusisha mali au kitu cha dunia, bali ilikuwa lazima watoe sehemu ya nafsi zao.
Kila mmoja alipaswa kuacha kitu ambacho kilikuwa sehemu yao ili roho za kuzimu ziweze kupata amani na kuacha kuwafuatilia. Aisha alikuwa wa kwanza kujitolea. Alitoa kumbukumbu ya maisha yake ya furaha kabla ya kuzimu. Alijua kuwa bila kumbukumbu hizo asingekuwa mtu yule yule tena. Mara baada ya kutoa sehemu hiyo ya nafsi yake, alihisi mwanga mdogo ukianza kumzunguka na roho zilizokuwa zikimfuatilia zilianza kupotea. Juma alitoa ujasiri wake, kipande cha nafsi yake kilichomfanya awe na nguvu na kukabiliana na changamoto. Salima kwa huzuni mkubwa alitoa hisia zake za upendo kwa familia yake. Alijua bila hivyo asingeweza kuwa tena na upendo wa dhati kama alivyokuwa awali, lakini ilikuwa lazima ili aweze kuondokana na mateso. Daudi sasa kama kiongozi wa kundi alihitaji kutoa kitu cha thamani zaidi, imani yake kwa ulimwengu. Hii ilikuwa ngumu zaidi kwake, kwani ilimaanisha hata kurudi kijijini hakungekuwa na maana ile ile. Alijua kuwa maisha yake yangekuwa tofauti kabisa baada ya kutoa dhabihu hiyo, lakini alikuwa tayari kufanya hivyo kwa ajili ya marafiki zake. Basi msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya kwanza ya Siku ya Kuzimu. Usikose sehemu ya pili ili kujua ni nini kitafuata baada ya wanne hawa kutoa dhabihu yao.